Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mimi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwendawazimu.
Watu wakisema na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako.
Leo niliwahi kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Wananchi wa Arusha tuliwahi kubahatika kuchagua kiongozi. Kiongozi huyu amekuwa ni mtu wa kutengeneza matatizo. Tulikuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha tuliyemchagua yule bwana, sababu tulimchagua kiongozi asiyejitambua. I repeat, narudia mbele ya macho yako kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee pia kukuomba msamaha hata kwa hilo ambalo ameenda kudhalilishwa msaidizi wako. Unajua Wamasai wanasema mzee hana mapafu, yaani we tayari ni mzee wa mkoa huu wa Arusha, umri mdogo, lakini wewe sasa ni baba. Utatupokea sisi vichaa, utatupokea wenye akili na wenye hekima, utatupokea. Na nikwambie, una Roho Mtakatifu. Jirani yako alikaa ujamaa, aliposikia unakuja amepita hapa, utafikiri amechomwa moto. Maana yake uongo na ukweli zinajitenga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi madiwani hapa, unajua wakati unazungumza hapa umesema Rais Samia ni kweli hana deni na sisi, hana, lakini tunakuhitaji. Yaani tunakuhitaji serious, tunakuhitaji kwa sababu tunataka mtu atakayetuonesha njia. Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mimi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwendawazimu. Tunakuhitaji na mama aone, tunakutaka Arusha. Wewe ni mtoto wa Arusha mara mbili. Kwani wewe si umeoa Arusha? Wewe ni mkwe, unafanya kazi hapa kama punda kumheshimisha rais, lakini kuheshimisha hata na ukoo wako, kwamba wewe ni mtu wa majawabu, sio mtu wa majibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madiwani hawa tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, kila kitu tunakwamishana, na huyo jamaa ana sumu chafu. Watu tunaumia hapa hapa, anafanya kile kitu wasomi mnaita divide and rule. Wakati mwingine tumekwamisha maendeleo yetu sisi wenyewe kupitia mtu huyo huyo. Ogopa kiongozi asiyetaka vikao. Leo hapa tunakuja kujadili budget, mwenzetu atakwenda kujadili budget na waandishi wa habari huko barabarani. Sasa kwa nini tusipimwe akili? Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza la madiwani hili, sijui niseme nini, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetuheshimisha Arusha. Mkoa huu umekuwa na wakuu wa mikoa wa aina nyingi, lakini kazi uliofanya kukutanisha watu, kufanya watu kwamba kukaa na viongozi ni jambo jema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukipigiwa simu unapokea ndugu yangu. Yule jamaa tunapiga simu hatuelewi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna wafanyakazi wa General Tyre wamenyimwa haki zao za msingi kabisa. Nimechukua kabrasha, wale watu hawana ajira sasa, wametoa kabrasha kwa shilingi 50,000. Nikifikiri nampelekea mtu akwenda kufanyia kazi, kumbe nampelekea mtu anayekwenda kudampo lile file na kuona kwamba wale watu hawafai. Naomba wasaidie watu wa General Tyre. Kuna wafanyakazi wanadai hela zao nyingi. Matokeo yake yule bwana alichofanya akampeleka waziri mmoja kwamba eneo la General Tyre ligawanywe ifanywe tu plot plot. Nikamchongea yule waziri akafukuzwa. Hata sisi tuko eti tunasema ukweli, kwa sababu hii nchi Nitalinda mimi, utalinda wewe na wengine na wajao. Hii nchi sio ya mtu mmoja. Wewe kufahamiana na yule, wengine tunafahamiana na hao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, General Tyre kuna wafanyakazi zaidi ya 3,000 wanadai haki zao. Na mimi ukiniruhusu nitaleta kabrasha lao na nitakuja na wawakilishi wao ili waone kwamba Mungu wa Makonda yupo Arusha na atawatetea na watapata.
Watu wakisema na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako. Na tunasema sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tumepangiwa watu, lakini mimi siogopi. Nishakuwa mwenezi wa wilaya, ni Mungu kaniweka, nimekuwa diwani, ni Mungu kaniweka. Na Mungu huyo atanirudisha hapa. Na Mungu akinirudisha, napenda nikae pale au nikae hapa. Na umekaa hapa kama mheshimiwa mbunge. Chukua hayo maneno, kaendelee kutafakari, wewe ni muombaji. Na sisi tutabeba jina lako tunapeleka madhabahuni. Mungu atakutenda.